Kwa jina naitwa Mr. Mondrani Chigata, ni meneja wa kanda ya Rukwa, Benki ya Mwalimu. Wazazi walio wengi ni kwamba wanasomesha watoto katika vyuo mbalimbali. Sasa asilimia kubwa kipato kikuu wanachokitegemea ni kilimo. Kwa hiyo tumeamua kuwadhamini ili waweze kupata mafunzo ya uzalishaji wa mazao ya kutosha na yenye tija ili waweze kuuza na kuweza kuwasomesha watoto wao.
Tunalima kilimo chenye hakina tija, hatulimi kilimo biashara. Kwa hiyo tukaona ni vema tutafute wadau wa kilimo waweze kutoa mafunzo kwa wakulima, hasa vikundi vya kina mama, ili waweze kuangalia mfano wa kilimo biashara. Kwa hiyo wito wangu kwa taasisi za kifedha, tunaomba kwa kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wajitahidi sana kukopesha wakulima na kuweza kuwatafutia watu wa kufanya semina kama tuliyofanya leo, ili waweze kupata kilimo biashara, kulima kilimo biashara. Mtu akilima biashara, kilimo biashara hawezi kushindwa kurejesha mkopo. Mfano, mtu akilima gunia moja kwa utaalamu akapata gunia 30, hawezi kushindwa kabisa kurejesha mkopo. Kwa hiyo tunaomba sisi kuwawezesha wakulima, wasisite kuwatafutia watu wa kutoa semina, wasisite kuwatafutia masoko. Ndio wazo langu.
Naitwa Beatrice Ephraim Mbua. Tumejifunza mambo mengi mazuri kwa upande wa wakulima. Tumejifunza jinsi ya kupata mbegu bora, jinsi ya kupata mbolea njema na jinsi ya kupanda shamba ili uweze kupata mazao mengi. Tunapitia changamoto nyingi, tulikuwa tunajikuta tunalima kilimo cha kiholela, unajikuta mtu analima eka nyingi lakini unakuta hamna mafanikio. Lakini tunamshukuru mkurugenzi wetu Anastella Maraji pamoja na wakufunzi wetu waliotoka huko mikoani.
Wakulima wengi tumekuja na kubaini kwamba wanafanya kilimo cha mazoea. Kilimo cha mazoea kwamba sayansi ya kawaida imeonyesha angalau gunia sio chini ya gunia 50 kwa ekari moja. Lakini unaona mkulima wa kawaida anapata gunia 5, 10 na analizika kwa sababu hafahamu, hana maarifa ya kutosha. Kwa hiyo gap au tofauti iliyopo kwamba wakulima wanalima kilimo cha mazoea miaka mingi. Unakuta mtu ni mkulima wa mazao ya mahindi na mazao mengine ya nafaka kwa miaka mingi, lakini analima kwa mazoea, hafuati kanuni. Lakini baada ya semina hii tumegundua wataalamu na madaktari kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine wametupa ufahamu kwamba unapotumia kanuni unapata matokeo makubwa, na hii ndio nimeiona ni tofauti niliyoiona kwamba watu wanalima kwa mazoea, lakini kumbe kilimo ni sayansi, ni kanuni na taratibu. Unapofuata zile kanuni unapata matokeo chanya na matokeo makubwa sawa sawa na sayansi ya kilimo.